Ya wale watu wako kwa constituency yako.
Na mtazamaji, familia ya mwanafunzi alifariki nchini Ufini baada ya kujitia kitanzi imeelezea masaibu yanayowakumba kusafirisha mwili wake hadi nchini Kenya kwa mazishi. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu ni kwamba familia hiyo inahofia kwamba huenda mwili wa mwanao ukazikwa huko iwapo hawatafaulu kupata pesa za kusafirisha hadi nchini Kenya kufuatia makataa siku 21 yaliyotolewa na taifa la Ufini kuonekana kudidimia.
Nyumbani kwa mwenda zake Rogers Kipruto, jamaa na marafiki wanakutana kwa mipango ya mazishi yake. Wamekuwa wakikusanyika hapa kwa takriban wiki 3 sasa tangu kifo chake nchini Ufini. Hata hivyo, familia na majirani hawajabaini tarehe kamili ya mazishi kutokana na changamoto za kusafirisha mwili huo.
Mwili ya mtoto wetu iko Finland na hatujui vile itafika Kenya. Hata maneno ya postmortem hatuna laini vile tunaambiwa iko namna gani.
Kusema ukweli, tuko kwa giza kwa sababu siku hiyo kaunti walikuwako na wakakuja wakajikomiti ya kwamba mtuachie hiyo mzigo, na tangia siku hiyo hatujawahi ona.
Familia inadai kwamba serikali ziliahidi kuwasaidia kusafirisha mwili huo hadi nchini Kenya, japo wanaendelea kusubiri.
National government ndio ilitupromise kwamba ndio itasafirisha mwili kutoka Finland. Hatujajua way forward.
Kufikia sasa familia hii imefanikiwa kupata shilingi 1,200,000 kupitia kwa michango, ingawa jumla ya shilingi milioni 3 zinahitajika. Na huku hayo yakiendelea, hofu inaendelea kutanda kufuatia kudidimia kwa makataa ya siku 21 zilizotolewa na serikali ya Ufini kwa mwili huo kuchukuliwa, la sivyo uzikwe nchini Ufini miongoni mwa miili iliyokosa wenyewe.
Finland wametoa masiku hiyo, wanasema 21 days, hatujui 21 days ikiisha itafanyaje.
Si tunataka tu mtoto, hakuna kitu ingine tunataka. Hakuna kitu ingine. Juu hapa hakuna chochote inaendelea. Kwani tutaomboleza mpaka lini?
Mwenda zake Kipruto aliyekuwa akisomea taaluma ya uuguzi alikuwa miongoni mwa Wakenya 202 waliokwenda Ufini mwaka uliopita chini ya mpango uliotekelezwa kufuatia maelewano baina ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na vyuo vikuu vitatu nchini Ufini. Gabriel Kudaka, NTV.
Mtazamaji, baada ya hiyo taarifa kutoka kaunti ya Uasin Gishu, naomba nipate mapumziko mafupi, muda si mrefu.